Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Karibuni tena kwa siku nyingine ya kujifunza. Nalo somo jingine la pekee katika mfululizo wa masomo yetu ya Darubini ya Imani, tukihitaji kuchunguza katika kitabu cha Bwana na kusoma katika kitabu cha Bwana kama tunavyoaswa katika Isaya 34:16. Katika Isaya 34:16 tunaambiwa tusome, tukachunguze, tukatafute katika kitabu cha Bwana. Sasa katika mtazamo huo wa kusoma na kuchunguza, somo linalotupeleka kuchunguza na kusoma katika kitabu cha Bwana lina kichwa kinachosema Ibrahim baba wa imani. Ibrahim baba wa imani. Tuanze katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Mwanzo 17:1 mpaka 7 imeandikwa: Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wao baada yako. Katika Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa saba tunaona mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, aliambiwa atakuwa mataifa na wafalme watatoka kwake. Je, hao wafalme ni akina nani? Jambo la pili, agano la Mungu na Ibrahimu litawahusu na uzao wake baada yake na vizazi vyao. Je, linawahusu watoto wote wa Ibrahimu kwa Sara, Hajiri na Ketura? Maana Ibrahimu alizaa na Hajiri Misri mjakazi, mtoto aliitwa Ishmaeli, na kwa Sara alizaa mtoto aliitwa Isaka. Baada ya kufariki Sara, alimuoa mwanamke Ketura, akazaa naye watoto sita. Jumla hapa sasa wanakuwa watoto wanane. Je, agano hilo la Ibrahimu na Mungu litakalohusu uzao wake baada yake na vizazi vyao, je, litakuwa ni kupitia kwa mtoto yupi kati ya hao wanane? Somo letu ni Ibrahim baba wa imani. Tunataka kuona imani ya huyu Ibrahimu baba yetu ilikuwa ni imani gani ambayo ndiyo hiyo angefundisha uzao wake wote, na kwa njia hiyo Mungu angeendeleza agano lake na Ibrahimu na uzao wake baada yake. Tunasoma katika Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 15 na 16. Mwanzo 17, 15 na 16. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Aha, kwa hiyo mama wa mataifa sio Hajiri wala sio Ketura. Mama wa mataifa ni Sara. Kwa hiyo inatupa picha ya kwamba kupitia kwa mtoto aliyezaliwa na Sara aliitwa Isaka, Ndiyo huyo kutokea kwa uzao wake ndiko wanapatikana hao wafalme wa mataifa. Ndiko agano lake la Ibrahimu na Mungu lilivyoendelezwa kupitia uzao wa Isaka. Maana Ibrahimu aliambiwa atakuwa baba wa mataifa, na tumemwona hapa mama wa mataifa ni Sara, sio Hajiri wala sio Ketura. Tuangalie Mwanzo 17 mstari wa 17 na 19. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake akazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Ona, Ibrahimu anataka kumfanya Mungu kana kwamba sasa anataka aonekane Mungu ni mdogo tu hivi. Anatafuta namna ya kumshawishi Mungu ili Mungu akubali ya kwamba Ishmaeli ndiye abaki mtoto wa ahadi, mtoto wa agano, na uzao wa Ishmaeli ndiko watokee wafalme. Akimwambia, mimi na miaka 100, Mungu, mimi kweli naweza nikazaa? Lakini mbona alipokufa Sara alimuoa Ketura na alizaa watoto 6? Kwa hiyo alikuwa anataka kumuona Mungu ni wa namna gani, kwa ushawishi gani? Alafu anashawishi, anasema Ishmaeli basi abaki aishi. Mungu akasema hapana, sio Ishmaeli. Sara mwakani muda kama huu atapakata mtoto, na huyo mtoto atakuwa wa kiume, mtamwita jina lake Isaka. Huyo ndiye agano langu nitalifanya imara kwa yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mgogoro wa mtoto yupi ni wa ahadi kati ya Ishmaeli na Isaka, Biblia inaweka wazi, mambo yako wazi, ni Isaka wala sio Ishmaeli. Tena Ishmaeli baada ya kufanya dhihaka, alipozaliwa Isaka, alipoachishwa kunyonya, ikafanywa karamu, ikafanywa sherehe, Hajiri na mtoto wake Ishmaeli wakaanza kufanya dhihaka. Hajiri anamwambia Ishmaeli, wewe ndiyo mtoto mkubwa hapa, wewe ndiyo mtoto unayetakiwa kuwa mrithi, wewe ndiyo mtoto wa ahadi. Sara akasikia dhihaka hiyo, akamwambia Ibrahim, fukuza mjakazi na mtoto wake, hawezi kurithi pamoja na mtoto wangu. Ibrahimu alipokuwa na wasiwasi, malaika akamtokea akamwambia, sikiliza sauti ya mkeo, fukuza. Ndipo akaondoka Ishmaeli, akabaki Isaka, na ndipo Isaka akazaa watoto wawili mapacha, na kutoka kwa hao watoto wawili Yakobo akachaguliwa. Yakobo akazaa wana wa kiume 12, wakaitwa wana wa Israeli. Na kutokea kwa wana wa Israeli ndiko tunaona hao utimilifu wa hao wafalme. Hilo swali la hao wafalme ni wakina nani? Kwa hiyo wafalme wa kabila za watu watapatikana kupitia kwa uzao wa Ibrahim, kupitia kwa mwanamke Sara, yaani kupitia kwa Isaka. Agano la Mungu na Ibrahim litafanywa imara na uzao wake baada yake ni kupitia kwa Isaka na uzao wake baada yake, sio kwa Ishmaeli. Hii iko wazi kabisa. Je, hao wafalme ni akina nani watakaotokana na uzao wa Ibrahim kwa Sara au watakaotokana na uzao wa Isaka ni wakina nani? Tuchunguze maandiko kidogo. Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 mstari wa 17 na 19. Hesabu 24 mstari wa 17 hatimaye wa 19. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki mjini. Fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, mwenye kutawala atakuja kutoka Yakobo. Unabii huu aliutoa Balaamu. Balaamu Alikuwa ni Mwarabu aliyotamka unabii huu wakati Balaki ametaka awalaani Israeli, na aliposhindwa kuwalaani, ikiwa kwa sababu walikuwa wamebarikiwa na waliobarikiwa hawawezi kulaaniwa, na hivyo akatoa unabii huu baada ya Mungu kumtaharakisha na kumuonesha kutoka kwa kundi hilo la wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Hilo kundi la wana wa Israeli huko Balaamu akiwa juu ya mlima pamoja na Balaki. Balaamu anaonyeshwa katika maono akitaharakishwa na Mungu, hilo kundi la wana wa Israeli unaloliona, huko ndiko fimbo ya enzi itatokea na mwenye kutawala atatoka katika Yakobo, yaani kutoka miongoni mwa wana wa Israeli. Na anasema huyo mfalme, huyo mfalme ninamuona, ninamuona, lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Bwana asifiwe. Anasema nyakati zijazo huko mbeleni, nyakati zijazo huko mbeleni atatokea mfalme. Ndio maana hapa imeandikwa katika umoja, namuona, namuona, namtazama, sio nawaona, sio nawatazama, namuona, namtazama, si karibu, si sasa, huko mbeleni atatokea mfalme. Mwanzo 49:10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki. Kwenye Biblia yako hiyo neno yeye imeanza y herufi kubwa, maana yake sio wa kawaida. Yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Ehe. Fimbo ya enzi haitainuka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Na wewe jiulize, katika wafalme wa Israeli ni mfalme yupi ambaye mataifa yote duniani walimtii? Maana falme zingine zilikuwepo, Israeli haikufanikiwa kutawala mataifa yote. Sasa huyu ambaye yeye mwenye miliki ambaye mataifa yote watamtii ni nani? Balaamu anasema namuona, namtazama kwa mbali, sio sasa. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Hebu tuende katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 30 mpaka 33. Luka 1:30 mpaka 33. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo Yesu, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Huyu ndiye mwenye miliki ambaye mataifa yote watamtii. Huyu ndiye ambaye Balaamu alisema namuona, lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Huyu ndiye Yesu mwana wa Daudi ambaye ametokea kutoka kabila ya Yuda. Huyu ndiye ambaye malaika anamwambia Mariamu kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, na huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Aha, kwa hiyo aliposema ya kwamba Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa, na wafalme watatoka kwako, katika uzao wako baada yako nimefanya nao agano. Ni kutoka kwa Ibrahim unakuja kwa Isaka, unakuja kwa Yakobo, wana 12, anachukuliwa Yuda. Yesu anakuja kuzaliwa kupitia kwa Yuda kwa utimilifu wa wakati. Kwa hiyo huyo Yesu sasa ndiye mfalme, huyo Yesu ndiye mwenye miliki, huyo Yesu ambaye ufalme wake hauna mwisho, ndiye ambaye mataifa yote watamtii.
Ndiyo chimbuko la mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio hivyo. Mungu alisema na Ibrahim kutoka kwa Isaka aliyezaliwa na Sara, sio Hajiri wala sio Ishmaeli. Namtambulisha Yesu kwako, anayetimiza vigezo vyote vya kiunabii. Huyu ndiye mfalme wa wafalme, huyu ndiye Bwana wa mabwana, huyu ndiye Mungu wa miungu, huyu ndiye mwenye milki. Mataifa yote watamtii. Ngoja nikwambie, sio mataifa yote tu, yeye ni mfalme wa malimwengu, sio sayari ya dunia peke yake. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 22 mstari wa 41 mpaka 46, Mathayo 22 41 mpaka 46, neno linasema, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje kwa habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Na Yesu aliwatega tu, alijua lazima watajibu kwamba mwana wa Daudi, na ndivyo ilivyoandikwa. Sikiliza sasa mjadala ulivyoendelea. Wakamwambia ni wa Daudi. Yesu akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana, yani Daudi akimwita Kristo Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Yani huyo Kristo amekuwaje kuwa ni mtoto wa Daudi? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Yesu alikuwa amenukuu Zaburi ya 110 mstari wa kwanza, ndipo yanapatikana haya. Na sasa nataka atanue akili zao wapate kuelewa maandiko kwa upana wake, namna ambavyo Zaburi iliandika habari za Yesu, namna ambavyo Torati iliandika habari za Yesu, namna ambavyo manabii waliandika habari za Yesu. Hapa Yesu anathibitisha Zaburi iliandika kumuhusu yeye. Anasema kama mnasema mimi ni mwana wa Daudi, sawa. Daudi aliposema Bwana wangu, yani aliniita mimi Bwana, wakati huo Yesu alikuwa hajaja duniani katika mwili. Anasema Daudi aliniita mimi ni Bwana. Sasa kama aliniita mimi Bwana, ninawezaje mimi niliye Bwana wake niwe mtoto wake? Yesu anathibitisha ya kwamba alikuweko tangu milele zote. Chanzo chake hakianzii kuzaliwa na Bikira Mariamu. Sikiliza hii katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari wa 53, tutaruka tusome 56 mpaka 58. Anaulizwa Yesu, wewe mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu anawajibu, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Anawaambia Ibrahimu kabla hajakuwepo, mimi nilikuwepo. Na anajitambulisha kwa jina la mimi niko. Na jina hili ndilo ambalo Musa alitambulishwa kwenye kile kichaka kilichokuwa kinaungua lakini hakiteketei. Alisema, kawaambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Yesu hapa Injili ya Yohana sura ya 8 anawaambia wa Israeli, sikilizeni, ninyi hamjajua, akili zenu ndogo sana na ushupavu wenu akilini, mmefunga akili, hamtaki kuelewa unabii unavyotabiri habari zangu mimi. Ni hivi, huyo Ibrahimu mnayemwita baba yenu alifurahi, alishangilia ile siku yangu alivyoiona, na huyo Ibrahimu kabla hajakuwako yeye, mimi niko, mimi niko. Yesu anasema mimi ni wa milele, nilikuweko kabla ya Ibrahimu. Bwana asifiwe. Na hili jina la mimi niko tunalipata Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14. Yesu anajitambulisha kwamba yeye ndiye aliyempa maelekezo Musa. Kwa yeye ndiye aliyemtuma Musa.
Huyu Yesu ambaye niko ndiyo huyo. Lakini sikia, katika Yohana Injili 4:22, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kutokea kwa Wayahudi anapatikana Yesu Almasihi, Ahimokuli, Kalimatula au Kalimatuli, huyu Isa Masihi, Yesu Nabii Isa bin Maryam, huyo ndiye aliyetabiriwa hapa, ndiye ambaye huyu Yesu aliyetabiriwa katika ile Mwanzo sura ya 17, wakati Mungu anamwambia Ibrahimu watatoka wafalme, alimaanishwa Yesu ndiye mfalme. Lakini sikiliza, katika somo hili la dini, katika somo hili la Ibrahimu baba wa imani, tunasoma katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 29, wa 26 mpaka 29. Wagalatia 3:26 mpaka 29. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Bwana asifiwe. Yesu aliposema Ibrahimu aliiona siku yangu akashangilia, aliiona wapi? Ibrahimu alimuona Yesu wapi? Maana Yesu anathibitisha kwamba Ibrahimu alimuona. Alimuona wapi? Katika ile Mwanzo sura ya 22 tunaona Mungu akimjaribu Ibrahimu, anamwambia, Ibrahimu, umchukue mtoto wako, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukamtoe kafara katika mlima mmoja wapo nitakaokuambia, katika nchi ya Moria. Hapo Biblia iko wazi, Mwanzo 22, aliyetakiwa kutolewa kafara sio Ishmaeli. Wakati wa Ishmaeli alishafukuzwa siku nyingi, ni Isaka. Na alipofika kule akatengeneza madhabahu, akamchukua kijana, akamfunga mikono na miguu, akamlaza juu ya madhabahu, akanyanyua kisu ili amchinje mtoto. Akasikia sauti ikimwita kutoka mbinguni, Ibrahim, Ibrahim, usimdhuru mwanao. Sasa nimejua ya kuwa yuamcha Mungu. Sasa nimejua ya kuwa yuamcha Mungu. Na alipogeuza macho yake akamuona kondoo dume amenasa pembe zake kwenye kichaka. Na wakati kondoo huyo hakuwepo, alitoka wapi? Alikuja kimiujiza. Na hapo katika nchi ya Moria hapo Ibrahim akapaita mahali pale kwa jina la Yehova Yire, yaani katika mlima wa Bwana itapatikana. Hapo ndipo Ibrahimu alionyeshwa katika maono. Ibrahimu aliona nyakati zijazo mbeleni Yesu Masihi katika kilima hicho hicho cha Moria akiangikwa msalabani, na ndiyo ishara ya yule kondoo dume aliyokuja akanasa pembe kwenye kichaka. Ndipo Ibrahimu akafurahi ya kwamba amemwona Yesu kwenye maono, na tangu hapo Ibrahimu akasema, mahali hapa, mahali hapa pataitwa Yehova Yire, pataitwa Yehova Yire, yaani katika mlima wa Bwana itapatikana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Yaani mahali hapa ndipo ambapo ishara zote za kafara zinaelekea kwa yule ajaye, kwa yule ajaye, kwa yule ajaye ambaye Balaamu alisema namuona sio sasa, namtazama sio karibu, fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Huyo ndiye Yesu ambaye baadaye mtoto wa Daudi aliitwa Suleimani alijenga hekalu katika kilima hicho cha Moria, katika kilima hicho cha Moria, na nje ya hekalu hilo ndipo paliitwa baadaye fuvu la kichwa, fuvu la kichwa, ama Goligota kwa jina lingine. Hapo ndipo Mwokozi wako na Mwokozi wangu alisema, ninautoa uhai wangu kwa hiari yangu mwenyewe. Akasalimisha uhai wake.
Malaika wakatokea wakaona wanafunzi wamekaza macho yao mbinguni wakimwona Yesu akipandishwa na mawingu. Malaika wakasema, enyi watu wa Galilaya, mnatazama nini? Vile mnavyomwona Yesu akienda ndivyo atakavyorudi. Yesu atarudi na mawingu. Yesu anarudi tena. Huyo anarudi sasa kama Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Huyo ndiye aliyetabiriwa, na yeyote anayemwamini Yesu anafanywa kuwa mtoto wa Ibrahimu. Kwa Mungu alipomwambia kwamba kutokea kwako watatokea wafalme, alimaanisha Yesu. Alisema ya kwamba mataifa yote watabarikiwa ni kupitia kwa Yesu. Alimaanisha ya kwamba utakuwa na uzao mwingi sana. Maana yake kila anayemwamini Yesu ni mtoto wa Ibrahimu. Kama unasema Ibrahimu ni baba yako, wala sikubishi. Inawezekana una undugu wa damu na Ibrahimu, lakini kama hauna undugu wa damu na Ibrahimu, swali, Ibrahimu ni baba yako kwa mtazamo upi? Mwenye uhalali wa kumwita Ibrahimu ni baba yake ni Mkristo anayemwamini Yesu. Ndipo Wagalatia 3:26 mpaka 29 imesema, ikiwa ninyi ni Wakristo mmekuwa warithi sawasawa na ahadi, na ninyi ni watoto wa Ibrahimu, ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanamwamini Yesu wote duniani, hao ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Na huyo Ibrahimu ndiye baba wa imani. Imani ya baba yetu, imani ya baba yetu ilikuwa ipi? Imani ya baba yetu alimwamini Yesu, na ndio maana alitoa kafara, alimwamini Yesu ajaye. Hiyo ndio dini ya Ibrahimu. Hata watoto wake kutoka kwa uzao wa Ishmaeli, Waarabu na mataifa mengine ambao hawamjui Yesu, wanaitwa warudi kwenye dini ya baba yao Ibrahimu. Wanaitwa warudi kwenye dini ya baba yao Ibrahimu. Ninaitambulisha dini ya baba yenu Ibrahimu. Mkimwamini Yesu, ninyi ni wazao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Huyo Yesu ndiye dalili ya kiama. Huyo Yesu msimtilie shaka. Huyo Yesu ndiye mwisho wa yote. Yesu ndiye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Anarudi tena. Ninamtambulisha Yesu kwenu. Bwana asifiwe. Msimtilie shaka. Yesu anarudi tena. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Huyo ni Mwokozi wako, ni Mwokozi wako, ni Mwokozi wako, ni Mwokozi wako, ni Mwokozi wako. Dalili ya kiama. Usimtilie shaka, umkubali Yesu, umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa maana hata watoto wa Ishmaeli wanaitwa warudi kwenye dini ya baba yao. Watoto wa Ketura wanaitwa warudi kwenye dini ya baba yao, kwenye dini ya baba yao, kwenye dini ya baba yao. Na hata wale watoto wa Israeli, watoto wa Yakobo ambao bado hawajamwamini Yesu, na wao wanaitwa warudi kwenye dini ya baba yao, dini ya baba yao Ibrahimu, baba wa imani. Imani yake alikuwa ni Mkristo huyu, alimwamini Yesu huyu, alimwamini Yesu huyu, alimwamini Yesu huyu. Ndio Wagalatia 3:29, kama ninyi ni Wakristo, mmekuwa warithi sawa sawa na ahadi, na ninyi ni watoto wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Namtambulisha Yesu kwenu, msimtilie shaka, mwamini Yesu. Na ikiwa ni uchaguzi wako, unasikia msukumo wa kutaka kujifunza zaidi mambo haya, kutafiti zaidi, kuchunguza kitabu cha Bwana katika masomo haya ya darubini ya imani, ninakusihi litafute kanisa la Waadventista wa Sabato popote lilipo. Hao ni watu wa kitabu, hao walipewa kitabu kabla yako. Waulize hao. Kama una mashaka, kawaulize hao, watakufunulia magombo, watakufunulia misahafu, utaijua kweli. Hiyo kweli itakuweka huru, utaijua njia ya haki ya Mwenyezi Mungu hata upate wokovu. Bwana asifiwe. Na ikiwa ni kusudi lako unataka umpokee Yesu, mahali ulipo mwambie tu Yesu, ninakiri Yesu, ninakuamini, najitoa kwako. Yesu ajuaye kuusoma moyo atakupokea na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu, amina. Baba yetu mwema, tunakushukuru. Asante kwa watoto wako wanaotusikiliza na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, wanaotutazama katika TV zao. Neema yako iwafunike, wasaidie kujua ukweli. Fungua akili zao, fungua mawazo yao, waongoze kuchunguza na kusoma katika kitabu chako, katika darubini ya imani, katika jicho la darubini ya imani, waweze kuyaona yale yaliyositirika, yaliyofichika, wakawekwe huru, wakaijua njia ya haki hata waupate wokovu.
Neema yako yatosha kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina.
Twayafasiri maandiko tupendavyo, twawapoteza watu wa Mungu. Tusimamie kweli.